IE au ni AI?
AI.
Sasa tuna Gen Z kule.
Kila siku rais anapewa majina. Sasa hivi sijui anaitwa El Chapo.
Na sisi hatuwaogopi.
Leo hii nimejawa na bashasha mpwekwe mpwekwe.
Baada ya malumbano makali na majibizano ndani ya mitandao ya kijamii na vilevile kwenye mabunge ya mataifa yote mawili, Kenya na Tanzania, kuhusu wanaharakati ndani ya mataifa haya mawili, sasa ni wakati wa kuombana msamaha.
If we have wronged you in any way, forgive us.
For all the mistakes made by ourselves, our agents and representatives.
Wimbi la kuomba msamaha limetanda siku moja baada ya Rais wa Uganda Yoweri Museveni na mkewe Janet Museveni kuomba msamaha hadharani kwa wananchi wa Uganda. Sasa Rais wa Kenya William Ruto pia amejitosa uwanjani na kufuata nyayo za kuomba msamaha.
If we have wronged you in any way, forgive us.
Hii ikiwa kama njia mojawapo ya kutoka kwa viongozi hawa wawili kupunguza mihemko na majibizano kutoka kwa pande kinzani ndani ya mataifa ya Afrika Mashariki. Japo Rais Museveni ameliomba taifa lake msamaha, mwenzake wa Kenya William Ruto ameiomba Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania na Uganda pamoja na vijana wa Gen Z kutoka Kenya.
To our children, if there is any misstep, we apologize.
Baadhi ya watumiaji wa mitandao hasa kutoka nchini Kenya wametaja kusubiri kuona kama Rais Samia Suluhu atajitokeza na kujiunga na wenzake kuomba msamaha ili kuweka sawa maridhiano kati ya mamlaka ya nchi hizi zote na wananchi wake. Vilevile wananchi watakuwa wakisubiri kuona kama hatua hii ya kuomba msamaha kutoka kwa viongozi wao itaambatana na kauli na vitendo vyao. Hii ni Briefcase ndani ya Mideyah TV.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.